Kwanza tutenganishe issue ya ujinsia kwenye issue za domestic violence or whatever violence ambayo tunaizungumzia.
Sawa.
Mm.
Kwa maana kwamba ukitazama kwa haraka haraka ni kweli kwa muda mrefu hata historia inaonyesha hivyo kwamba wahanga wakuu ni wanawake na watoto.
Ndiyo.
Lakini ukisikiliza taarifa ambazo zinatolewa na jeshi la polisi kwa sasa, the rate ya wanawake pia kuingia kwenye dunia ya kupiga ama kuua na yenyewe inakuja juu siku hadi siku.
Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo inatutoa kwenye ile focus ya kuamini kwamba kuna jinsia moja ambayo ilikuwa superior na nyingine ni weak, inatuleta kwenye point ambapo sasa kwa nini hivi vitu vinatokea.
Ndiyo.
Tazama, twende kwenye shirika la afya duniani WHO linasema katika kila wanawake watatu basi mmoja amewahi kuexperience unyanyasaji ama ukatili wowote ule, either physical, emotional ama economic, yani aina katika zile forms za ukatili ambao unatokea majumbani.
Mm. Ndiyo.
Lakini mmoja, lakini papo hapo ni hiyo inatengeneza asilimia 30 kidunia.
Wanawake watatu mmoja, kiwango kikubwa hicho.
Na tunakwenda mbali zaidi kwa wanawake ambao wana umri kati ya miaka 15 mpaka 49, asilimia 27 wamewahi kuripoti kukutwa na visa hivyo ambavyo vinatokea majumbani.
Mm.
Na ukitazama kwa nchi ambazo zinaendelea ambazo tunaziita WHO African Region, ni kwa asilimia 33 haya matukio yanakuwa experienced kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita, ina maana kila mwaka mmoja. Sasa tunakuja kwenye concept moja kwamba tunaliweka kundi la watoto na wanawake katika spotlight kwa sababu ni wao wana nafasi ya kuripoti hivi visa.
Mm.
Na naweza nikakwambia kama kuna watu ambao wanatambua sasa hivi, wanaufahamu ile awareness ya wapi waende wanapokuwa wana experience hivi vitu ni wanawake.
Ndiyo. Ndiyo.
Men hawajui waende wapi na wengi pia hawasemi. Sasa inakuja kwenye concept kwamba kwa nini hivi vitu vinatokea?
Mm.
Tunaona taarifa zinatolewa na jeshi la polisi, mauaji mengi sana yanahusiana na wivu wa mapenzi.
Wa mapenzi. Ndiyo.
Lakini kiuhalisia ukichimba kwenda ndani utakuta huu wivu wa mapenzi ni matokeo ya vitu ambavyo tayari vilikuwa vinaendelea chini ya pazia.
Mhm. Kama
Sasa hivi ambavyo vinaendelea huku ndani ndivyo ambavyo huwa vinakuja kutengeneza, ndivyo ambavyo vinakuja kutengeneza haya ambayo sisi tunakuja kuyaona.
okay.
Nikupe mfano. Huu ukatili ama unyanyasaji wa majumbani upo wa aina nyingi. Ile domestic violence tu imebeba ile picha nzima ya unyanyasaji ambao unatokea katika boundaries ama misingi ya nini ya nyumba. Ina maana mama anapoanza kumnyanyasa mdada wa kazi, anamfanyia ukatili wa majumbani.
Mhm.
Unapotoa adhabu iliyopitiliza kwa mtoto wako, unafanya ukatili wa majumbani.
Mm.
Wale sasa ambao ni wanahusiana, partners ama ex partners, wanapokuwa wanafanyiana ukatili wa namna yoyote ile, ni ukatili ambao unatokea kwenye boundaries ama settings ambazo ni za nyumbani. Zinafanywa na kina nani? Zinafanywa na watu ambao mmoja ni family members, anaweza akawa ni partner, intimate partner, ina maana kuna mahusiano, ama muda mwingine inaweza ikawa inafanywa na relatives ambao wanakuwa wapo wanatembelea ama pia wanazunguka maeneo ya nyumbani.
Ndiyo. Mm. Kwa maana ya ndugu zetu.
Sasa kwa maana ndugu zetu.
Mm.
Sasa kabla hatujadadavua hivi vitu, twende kwenye zile forms ambazo huwa zinaanza kuonekana kwanza kabla ya kufikia kwenye haya matukio ya kuuana ama kupigana.
Ambazo pengine ndo tumekuwa tunazipuuzia na kuchukulia poa.
Na ndizo hizo ambazo tukizizungumza hapa na imani humu ndani kila mtu amewahi kufanya.
Mm. Okay.
Fomu ya kwanza,
Kufanya kwa mpenzi wako au wewe kufanyiwa.
hata kwa mtu mwingine,
Vyovyote vile
Okay.
unajua anayefanya huwa anaitwa offender. You offend someone.
Mm.
Anayefanyiwa huwa anaitwa victim, anakuwa victimized.
Okay.
Lakini kuna nyakati ambapo victim waga anakuwa offender bila yeye kujua kama ni offender. You initiate mtu kukufanyia ukatili kwa sababu tu labda mlikuwa na makubaliano fulani, labda mmekwenda mmeapa kiapo, Mariam Kitosi hautoniacha, si kwenye shida na raha na vitu vingi,
Mm. Mhm. Mm.
mpaka kifo kitutenganishe.
lakini humu ndani ndani ahadi ulizotoa za kunifanya niwe na furaha na whatever unakuna zikiuka. Tunatengeneza namna kusuluhisha, hatufikii mwafaka nini tufanye.
Mm.
Kwa the end inafikia sasa huyu mtu kuna kitu inabidi nikifanye extra ili kumkumbusha kwamba unanikosea. Ndio haya yanayokuja kutokea.
Mm.
Lakini pia kuna,
Yaani sijui ndio kuathirika kwenyewe George, yaani unavyozungumza moja kwa moja mimi napata picha ni mwanamume anamfanyia mwanamke.
ndio maana nimesema ili tuielewe hii, tuweke kwanza issue ya ujinsia pembeni, itatupa picha nzuri sana.
Yaani kwa kweli Mungu atusaidie pembeni ya sawa.
Sasa hizi forms ambazo huwa zinatokea, ambazo ndio vyanzo vikuu kupigana na vitu vingine kama nilivyozungumza awali, ni matokeo. Tuna issue moja tunaita ni emotional or psychological violence.
Namna ambavyo tunatamkiana maneno makali, namna ambavyo unaweza ukashusha thamani ya mtu, namna ambavyo unaweza ukadharau idea ama wazo la mtu ambalo kwake yeye lina ukubwa, namna ambavyo unaweza uka maltreat mtu.
Mm. Mm. Se.
Yaani nimekutendea wema lakini ile response inakuwa sio. Kwa hiyo unakwenda kuumiza hisia zangu, unakwenda kunitorture psychologically, unaanza kunipa maswali ya why, kwa nini, kwa nini, kwani mimi nina tatizo gani?
Mm. Ndio.
Unaelewa? Sasa haya yote yakishaanza kuwa yanapata maulizo hayo, yasipate majibu, basi ni lazima baadaye yatakuja kuerupt.
Mhm.
Tutakuja kuzungumzia na swala la hasira linapatikana vipi, the psychology of anger.
Mm. Okay.
Na tunakwenda kwenye issue ya pili ambayo na yenyewe inakuwa inaonekana sana, social abuse.
Mm.
Watu wengi tumekuwa na tabia ya kwenda kuanika watu wengine vibaya kwenye jamii.
Se.
We have watu wengi ambao wamekufa out of shame kwa sababu tu ya aibu. Unajua madhaifu mawili matatu ya mtu, aibu zake mbili tatu ambazo yeye ana imani kabisa hizi zikitoka zinakwenda kunimaliza, then wewe unakwenda kuzimwaga kwenye kadamnasi bila kujali kwamba huyu mtu atajisikiaje, itakuwa vipi.
Mm. Se. Nimekwisha. Mm. Mm. Mhm.
Nataka hii physical nizungumzie mwishoni, then tuna hili swala la economic violence ambayo inatokea. Unajua hii inawagusa wanawake wengi. Leo tutaambizana ukweli.
Ndio. Sawa.
Unapokutana na mtu ambaye anakutaka kuendelea kukufanya uwe dependent, halafu wewe you're comfortable in the name kwamba unahudumiwa, there is somewhere somehow kuna kitu kizito kitakuja kukukuta, kwa sababu mimi ninapotaka kukufanyia wewe kila kitu, ina maana you need to be my subordinate, uwe chini yangu.
Mm. Ndio.
Ndio maana mpaka kesho moja ya strategy ambazo tunazililia ni wanawake kuwa na financial freedom.
Nya wajitegemee wenyewe, ndio.
Lakini pia kumekuja kuwa na changamoto, mkishapata financial freedom sometimes mnataka kuwa wanaume tena.
Mm.
Sasa kunakuwa
Mm.
Hatari.
Mm.
na fomu ya mwisho tunaizungumzia sasa ni matokeo.
Mhm.
Matokeo ya kusemana vibaya. Siku hizi watu wanakwenda mbali mpaka wanaibishana kwenye viungo vyao vya mwili.
Ndio.
Unamsema mtu katika namna ambayo wewe haujui unakwenda kuathiri vipi uwezo wake wa yeye kutafakari mambo yalivyo kwenye hii dunia. Kuna kitu tunaita self esteem.
Mm.
Huwa kuna low and high self esteem. Sasa leo hii ukija kunitamkia kiungo changu kama ambavyo kuna maneno fulani wewe yanatamkwa au umbile langu lilivyo ama la kwako.
Ndio, ndio.
Sasa kuna namna ambavyo nakwenda kushusha ile self esteem, na nikiishusha
Mm. Self esteem kwa maana kwamba ile hali ya kujiamini, kujithamini.
ya kujiamini na kuweza kutafsiri mambo katika ustawi wote wa kila kitu, sababu kuna muda mwingine sio lazima iwe majumbani tu, uko hapa ofisini unafanya kazi zako vizuri, lakini the way ambavyo supervisor wako anakudevalue na kubelittle kwenye hiyo kazi inakuja kuwa changamoto.
Okay, good. Mhm. Ndio. Oh yeah.
Sasa physical aggression ama violence ni matokeo ya hivi vyote ambavyo tumevizungumza.
Mm.
Tuje kwenye mahusiano, tuna kitu tunaita intimate partner violence, ukatili baina ya mwenza na mwenza.
Okay.
Sasa huu hauna wa kike wala wa kiume.
Mhm.
Kiafrika mahusiano tunaelewa ni mwanaume na mwanamke, yale mengine sisi hatuyahusu, hayatuhusu kabisa, tusiyazungumzie.
Ehe. No, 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 we are not there. Eh, kabisa, we are not there kabisa.
Sasa intimate partner violence IPV inatokea tu pale ambapo hawa wawili makubaliano yao, namna wanavyoishi, lakini pia ex partners wanaingia ndani in case kuna mtu bado hajamaliza biashara zake na huko ambako alikuweko kabla hajakutana na huyu mwingine, inakuja kudefine huyu mtu anapatwa kiasi gani na hii violence.
Mm. Mm. Mm, mm. Okay.
Lakini 70 to 75% ya aggression zote unazoziona hapa duniani ni matokeo ya jinsi ambavyo sisi tume experience maisha, our past experiences, mazingira tuliokuzwa na kila kitu ambacho kimetutengeneza, ndiyo matokeo yake haya.
Mm, mm.
Sasa ile physical mara nyingi sana inatumiwa na wanaume, ndio maana unakuja kuona point ya wanaume hapo, kwa maana kwamba huwa hawawezi kujibizana.
Ndio. Mhm, mhm.
Ukikuta wanaume wawili wanataka kugombana, halafu kuna yale maneno wewe wewe, au hawapigani, hata usihangaike kuwachanisha, wewe endelea na mambo yako.
Okay. Mm.
Men tend to act aggressively kupitia viungo vyao vya mwili, lakini wanawake wana act aggressively kupitia maneno, kauli.
Mhm. Mdomo. Mm.
Na ndio maana naweza nikakwambia kwa mtazamo wangu mimi, si mtazamo wa kitaaluma, kwa mtazamo wangu kama George, asilimia kubwa wanawake ambao wamekupigwa is the result sio ya makosa waliofanya, lakini kwa kauli ambazo wamekuwa wakizitoa kuelekea kwa wanaume.
Ndio. Mm.
Tunajua kuongea wanawake.
Na hata sisi wenyewe inapofikia hatua ya kushikana mashati au kuanza kupigana, pale ambapo mnakuwa mnaongea, lazima kuna neno baya mwenzako atakwambia. Yaani katika yale mabadilishano ya maneno, kuna neno tu atakwambia litakuingia, litakutia hasira, utajikuta huwezi kuongea tena, unaamua kuchukua hatua ya kumvaa mwilini.
Ndio. Unashusha kipigo. Hivi George, ni kweli kisaikolojia kwamba maneno ni mabaya zaidi kuliko hata matendo?
Kabisa. Kwa sababu ubongo wetu sisi namna ambavyo ulitengenezwa kwa nadharia yoyote ambayo mtu anaiamini, either uliumbwa, ulitokana na seli, ama ulifanya evolution na kutoka kuwa nyani mpaka mtu, whatever you believe. Lakini ubongo wako wewe ulivyoumbwa una attract zaidi vitu negative kuliko vitu positive.
Automatic.
Automatic, na ni njia yake ya kujidefend, inafanya defensive mechanism. And that is how ubongo wako una experience growth and development.
Oh.
Growth ni kukua, development is like, sijaelewi, kuna Kiswahili hapo wanakikosa.
Maendeleo.
Growth and development. Yani kuna namna ambavyo ubongo wetu the more you use it ndivyo ambavyo unakuwa na kudevelop. Sasa unapokuwa unachukua yale vitu negative, huwa unavitumia katika, ni kama survival mechanism.
Okay.
Lakini wewe unavyo react towards hivyo vitu negative ndio inakuja kudefine wewe ni nani kesho kesho kutwa.
Kwa hiyo tatizo sio ubongo.
Wenyewe ulivyoumbwa ni wewe, ndivyo how you react.
Ni mimi sasa, uwezo wangu. Sasa huo uwezo naupata wapi sasa?
Ndipo hapo inapokuja swala la mtu na mtu.
Okay. Mtu mwenye imani unajua ana uwezo mkubwa kuidhibiti hasira yake.
Ndio maana hata mwanzo nilisema experiences zetu, tumetoka wapi, tumelelewa vipi, tunakula vyakula gani, tumeona nini, inaweza kudefine vitu vingi sana.
Ndio. Lakini pamoja na hayo siwezi nikaweka hilo neno pamoja na hayo.
Ni sawa? Nataka nizungumzie hasira alafu tuone.
Good. Sawa sawa.
Hasira ni response ambayo mwili wako unakuwa unakwambia kwamba kitu ulichofanyiwa ama ulichokiona si sahihi. Kwa hiyo mwili wetu huwa una tabia ya kucommunicate na sisi. Unakuwa unakueleza kabisa this is not right. Kama tu ambavyo kichwa kitauma ukahisi kama una malaria au whatever.
Yeah.
Mwili una tabia kucommunicate na wewe. Sasa mwenye faida ni yule ambaye ataona communication kwenye mwili wake alafu akaamua kuifanyia kazi. Mwenye tatizo ni yule ambaye ataona communication halafu akaignore.
Okay.
Ndipo tunapokuja kupata aina kuu mbili za mazingira ambayo anaweza akaelezea hasira vizuri. Tuna watu ambao wana kitu tunaita anger repression na tuna watu ambao wana kitu tunaita anger explosion. Kwa maana kwamba yule ambaye ana repress anger ni yule ambaye anatunza vitu na kudhibiti hasira yake isionekane. Sasa huyu siku akilipuka, kwa sababu kila mtu huwa na limits. Everyone has limits.
Ndio.
Siku huyu akilipuka atafanya tukio ambalo kila mtu litabaki limemwacha mdomo wazi. Kwa sababu huwa anaanza kuainisha kuanzia ulichofanya Januari, Februari mpaka Disemba.
Okay.
Kwa sababu alikuwa amepile up mambo, amekaa ameyatunza. A very different story na watu ambao wakifanyiwa kitu wana erupt hapo hapo. Yaani friji lao ligandishi kwa lugha ya mtaani. Umenifanyia cha kunifanyia, kama ni kutupiana maneno kumekwenda kumerudi, tukiamka kesho we are okay. Huyu ni bora sana, japo sasa inategemea pia maneno ama vitendo vitakavyoendelea hapo baada ya kuerupt. Je, vinakwenda kukuathiri wewe kwa kiwango gani? Unajua kitu chochote kile duniani hapa ni kizuri, lakini pia ni kibaya. Ila tunakuja kupima kiwango cha ubaya pale ambapo kinakuwa kinaleta athari nyingi zaidi. Hata kwenye tafiti ambazo tunaweza tukafanya, ili tuseme kitu fulani ni tatizo, tunaangalia the magnitude, kiwango cha ukubwa wa hilo tatizo na athari ambazo zinaleta. Sasa watu ambao wana anger repression mara nyingi pia huwa wanakumbwa sana na magonjwa ya moyo, cardiovascular diseases, kwa sababu unapokuwa unatunza vitu moyoni, kuna information mpya unaifeed kwenye mwili wako. Sasa ile information haiendani na immune system ambayo wewe unayo, ina maana inakwenda ku weaken ile immune system, haiwezi tena kupambana na mambo ambayo yanakuja ndani. Tunakuta watu wana ma-BP humo, watu mioyo inatanuka kote huko.
Vidonda vya tumbo, pressure.
Yani hasira, acha nikupe athari zake na madhara yake, alafu utaona kama ni vyema kuwa na hasira. Ukiacha cardiovascular diseases, tunakuja kuwa na metabolism problems.
Jamani George, wewe una tafsiri. Maana tuongelea misamiati.
Ndo hapa ambapo tunakutana na watu ambao wana changamoto za masuala yote yanayohusiana na tumbo.
Okay.
Mtu hawezi kula, hata akila hali vizuri, anapata vidonda vya tumbo, hali on time, kwa sababu when you're not okay hauwezi kupata appetite ya chakula.
Yeah.
Lakini tunakwenda mbali, watu wanapata shida ya defecation, anapokwenda uani anatumia nguvu nyingi sana, anajikamua, kwa hiyo anapata bawasiri.
Oh. Jamani.
Inakwenda mbali, wapo ambao pia wanatengeneza utumbo kujisokota.
Oh.
Hasira ama ukitamka kwa maneno mengine ile stress ambayo mtu wewe unayo. Lakini inakuja pia kuleta changamoto kwenye reproductive organs. Tuna shida nyingi, matatizo ya mambo ya hapa na hapa yanapatikana kwa sababu ya vitu kama hivi.
Mambo ya uzazi?
So hasira,
Ngoja kwanza, George, tuzungumze nini? Yani uzazi unasababisha kuwa
uzazi na
Au nguvu za
tasa au
vitu vingine
kiume.
nguvu za kiume?
vyote, yani kitu chochote kinachohusiana na reproductive organs.
Bwana.
Mimi nilikuwa sijui pia kama matatizo magonjwa kama bawasiri yanaweza yakawa yanasababishwa na masuala hata kama ya hasira.
Hivi vitu vinahusiana vizuri sana kwa sababu kuna combination kubwa kati ya kile ambacho kipo kichwani kwako na ni physical health yako ya kawaida ambayo unaiona.
Mwingine anakosa usingizi kabisa.
Na ndio maana tunasema mtu ambaye ana utimamu ni yule ambaye kuna muunganiko kati ya akili yake, mwili wake na nafsi yake. Chochote ambacho hakifanyi kazi vizuri hapa kina result into matatizo ambayo hayakuwepo before.
Sasa huu uzuri wa kucombine nafsi yako, roho, nini? Nafsi, mwili na nini kingine unasema?
Na akili, mind.
Na akili. Yani una
Ndio kitu ambacho kinakudefine wewe, kwa maana kwamba unapoweza kufanya mambo yako kwa ukubwa huo na kwa vile ambavyo unajitazama ukapewa support, ina maana nafsi yako itafurahi, itatuma message kwenda kwenye ubongo wako kwamba nime accomplish kitu fulani, nimesapotiwa, I am happy.
Ndio.
Happiness itakuja kuonekana nje, ngozi yako itang'aa na vitu vingine vitaendelea.
Good. Oh.
Ulishawahi kujua kama mtu mwenye stress sana huwa anapata rashes na chunusi zisizoisha kwenye mwili wake?
Nilishawahi kusoma.
Hiyo ni physiological effect of stress na vitu vingine.
Nilishawahi kusoma sehemu.